Na kwingineko, idadi kubwa ya vijana kutoka kaunti ya Bungoma wamejitokeza kwa shughuli ya kusajiliwa kama wahudumu wa shirika la wanyamapori nchini, yani KWS. Zoezi hili linatarajiwa kuandaliwa nchini kote, litatamatika siku ya Ijumaa wiki hii. Nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu na taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya zoezi hilo, Mungumi Bakari Chongwa aliyekuwa msimamizi wa usajili amesema wanyamapori ni taasisi iliyotengwa na serikali kwa kiteka uchumi wa taifa. Kwa hivyo wanafanya kila juhudi ili kuhakikisha sekta hiyo inabaki salama kila wakati.
Kwa majina naitwa Mungumi Bakari Chongwa na mimi ndo nilikuwa nasimamia zoezi la kusajili wafanyi kazi ama kurutu wenye watapelekwa kufanya kazi na Kenya Wildlife Service kwa kusaidia kwa kulinda na kuhifadhi wanyama pori. Kama mjuavyo, KWS ni taasisi ya serikali yenye imetengwa kwa kazi maalum kupitia sheria zetu za nchi, na kuanzia Jumatatu wiki hii tumekuwa na hii sajili ikiendelea Kenya nzima. Kwa upande huu wa magharibi kulikuwa na sehemu tatu ambazo tulichukua hiyo Jumatatu, ikiwemo Turkana County kwa mji wa Lodwar, vile vile Kapenguria kwa West Pokot County, alafu na Migori County.
Aidha, ameshukuru vijana wa kaunti ya Bungoma kujitokeza kwa wingi ili kujaribu bahati yao na kuwasihi wale ambao hawajabahatika kutokata tamaa bali hata kujifunza kazi za mikono.
Kwa hivyo tunawashukuru wakazi wa Bungoma County wamejitokeza kwa wingi, takriban watu 2,500 walikuwa hapa wakitafuta, japokuwa nafasi zilikuwa finyu, tulikuwa napeana nafasi 15 peke yake.
Ayubu Simiyu ambaye alikuwa miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa ameshabikia usajili huu na kusema kuwa ulikuwa wa haki na kweli, kwani wasimamizi wamezingatia yale maagizo waliopewa na rais ili kuhakikisha hakuna anayekandamizwa.
Nimeingia hapa kujaribu na vile nimejaribu nimefaulu. Nashukuru sana officers na nashukuru sana rais venye alisema watu wa NYS wapewe chance. Mimi ni mmoja wao kutoka NYS. Nilimaliza NYS nikapewa discharge na nimeona officers wametekeleza ile jambo rais alisema.
Ofisa wetu wamefanya haki na ukweli, hakujakuwa na corruption cases, kila kitu imekuwa sawa.
Usemi sawa kama huu umetolewa na Selfini Nasimi Wafula ambaye ni mmoja wa huduma ya vijana kwa taifa.
Ya Sirisia. Nilikuwa mmojawapo wa wale ambao tulikuwa katika eneo la kujenga taifa katika ambayo ni National Youth Service. The recruitment has been fair, free, no corrupt has been done, and we thank our officers because they have led us well up to this day.
Aidha, wakazi wa kaunti hii wamefurahishwa na usajili huo na kusema tangu usajili uanze, huu ndio usajili umekuwa wa kwanza kufanyika kwa haki na kweli.
Kwa majina naitwa Crispinus Juma Wanyonyi. Kulingana na mimi, uchaguzi ya leo nimeona umeenda sawa kabisa, sijaona ukorofi yoyote mahali popote. Kila kitu iko sawa, uchaguzi uko sawa.
Janet Okumu, Runinga Magharibi.